411 za dunia, hii itakustaajabisha.
Bana, naambia kwamba rubani fulani kutoka kule Afrika Kusini, South Africa, ameweza kusifiwa na kupongeza kwa kufanikiwa kutua ndege kidharura, emergency landing ya ndege, baada ya kuweza kugundua kwamba kulikuwa na nyoka chini ya kiti chake. Pilot akagundua kwamba kuna nyoka chini ya kiti ambacho alikuwa amekalia, na si nyoka tu, nyoka aina ya cobra. Ehe, na unajua cobra alivyokuwa na sumu kali. Sasa badala ya kupanic, huyo rubani akaamua kufanya kitu kimoja, ajulikana kama Rudolf Erasmus, aliamua kuiteremsha ndege ikaland taratibu, emergency landing, bila kuweza kusababisha ajali. Ni kitu ambacho kimefanya mpaka jamaa amepewa heshima na amepongezwa kwa kitendo cha ushujaa. Yaani imagine wewe una peperusha ndege lakini chini kuna cobra kabisa, alafu ni cobra ambaye hukuwa umejua kama yupo. Katika kujisearch unaangalia chini hivi unaona kuna cobra kabisa. Ingekuwepo ni wewe ungefanyaje? Bana Erasmus Rudolph kutoka Afrika Kusini amepongezwa kwa kuweza kuokoa maisha ya maabiria wote ambao walikuwa kwenye hiyo ndege. Ingekuwepo ni wewe, nadhani kwamba ungeachilia usukani kabisa, ndege ijipeleke itakapojipeleka, wewe uokoe maisha yako kutokana na nyoka ambayo yupo chini ya kiti chako. Hii inaitwa hashtag 411 za dunia. Mimi hapa najulikana kama the 5 star presenter Rama K. Kama vipi, inabidi uchukue hiyo tuishie hapo, alafu matukio mengine yatakuwa yanaendelea.
411 za dunia, hii itakustaajabisha.